Mpenzi msikilizaji, karibu sana msikilizaji wangu kwenye ulimwengu wa simulizi zenye msisimko na mvuto wa kipekee. Hii ni Ulimbo wa Simulizi, mahali ambapo hadithi hazisimuliwi tu, bali zinahisishwa na kuishi ndani yako. Ni mimi Leila Timboya, msimulizi wako, nikiwa tayari kupeleka katika safari ya simulizi isiyosahaulika. Kumbuka, mtunzi wako ni Zuberi Maruma, unayeweza kumpata kwa mawasiliano namba 0759427653. Kama bado huja subscribe, tafadhali gonga kitufe cha subscribe na bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na simulizi mpya zinazokuja na za moto kweli kweli. Kwa maoni yako ama kutaka kushiriki nasi zaidi, unaweza kutupata kupitia WhatsApp nambari ambazo nimezitaja hapo juu. Twende kazi. Tuendelee pale tulipoishia. Patrick aliingiza gari lake taratibu. Hakuhangaika kumwangalia mtu aliyefungua geti. Japo Zuberi alimwona Patrick, moyo ulimwenda mbio. Hapo alitoka akusubutu hata kuingia ndani. Hofu na hatari aliiona mbele ya macho ya mboni za macho yake. Ndani ya dakika 10 alikuwa tayari yupo katika kata ya Unyankupi. Hakika Patrick alifurahi kumwona mama mdogo wake. Walikupatiana, mgeni akakaa katika kochi kubwa la sofa. Zuberi, Zuberi, aliita mama yake mkubwa. Moyo wa Patrick ukashtuka kama kapokea taarifa ya msiba wa mpendwa wake. Akili yake ilijaribu kukataa kuwa sio Zuberi yule aliyemtafuta kwa udi na uvumba. Dada yule baada ya kuita bila kufanikiwa, akanyanyuka kwenda kumtafuta. Zuberi hakuonekana. Hapo ndipo Patrick akapata jibu kwamba Zuberi yuko Singida. Akajiwazia, akashika simu yake kwa siri na kutuma message. Rajonto, ule mzigo uko Singida, panga vijana. XY akiwemo mkwae pipa, dakika 5 kutoka sasa mwepo hapa. Akatuma message na ikapokelewa. Sawa. Maongezi ya mtu na mama yake yakafuata. Waliongea kwa furaha na bashasha, lakini mawazo ya kijana yule hayakuwa hapo. Ni kijana ambaye akipania kitu lazima akitimize. Alimchukia sana Zuberi. Ilikuwa ni lazima amuue, ndiyo nusura ya moyo wake ingelipatikana. Mpaka anaondoka Singida zile siku 2, alihitaji Zuberi awe maiti. Tukirudi katika uwanja mdogo wa Makiungu, ndege ndogo ilitua. Vijana 6 wenye muonekano wa kiaskari waliovaa suti nyeusi wakashuka. Pembeni ya uwanja kulikuwa na gari ya Patrick iliyokuja kuwapokea. Safari ya kuelekea madukani mji mkuu wa Makungu ikaanza. Walifikia katika hoteli nzuri. Mara moja kikao kikaanza. Zuberi yupo huku Singida. Ndani ya siku 2 hizi kabla sijarudi Moshi, nahitaji nirudi na kichwa chake. Nawaamini sana na ninajua mshindwi kazi. Patrick alitoa maelezo jinsi alivyopishana na Zuberi na mwisho kutoa kazi. Vijana wale katili wakatawanyika wakiwa na shauku ya kumtia Zuberi mikononi mwao. Mawazo ya Zuberi yalibadilika. Hakuhitaji kuendelea kubaki Singida. Ilikuwa ni lazima aondoke. Ataondoka kwa namna gani? Hilo hakulitambua. Ila kama alihitaji kuishi, ilikuwa lazima aondoke Singida. Patrick kwa nini ananitafuta? Ni kosa gani hasa nilomkosea mpaka atake kuninyakua roho yangu? Ni mapenzi tu au kuna kitu nyuma ya panzia? Shone kafa. Chanzo ni yeye. Sasa anataka kuniangamiza na mimi. Kwa nini? Kwa nini mimi? Hivi kweli Mungu wangu upo? Kwa nini unakubali mja wako unateseka kwenye hii dunia yako? Kwa nini usinichukue nikapumzika katika ardhi yako? Zuberi alilalamika kwa hisia kali na machozi ya kuwasilisha uchungu au upatao moyo kwa majozi makuu. Machozi yalitiririka katika mashavu yake. Japo alikuwa kwenye malalamiko makubwa, kuna sauti ya utukufu ilimjibu. Usikate tamaa, jikaze, Wewe ni mwanaume, yote ni majaribu na yangeisha. Mpaka lini? Mpaka lini sasa? Aliuliza ile sauti ambayo ilimfariji. Japo mawazo katika kichwa chake hasina chanya yaligongana. Hakuwa tayari kusimama mahala popote. Alipokwenda hakupajua. Ila sasa alikuwa katikati ya msitu, bila uelekeo maalum, bila ya dira ya endapo. Kwa mbali alisikia sauti za fisi na simba zilizompa uoga. Miguu ilimvimba kwa kutembea, njaa ilimuuma kwa kutoingiza chochote mdomoni. Angekula nini wakati yupo katika hatari ile? Hatari iliyotishia kupokonya maisha yake, hatari isababishwayo na kiumbe kama yeye, yani Patrick. Mwanzilishi wa hatari hiyo, hata kama malaika angemshukia na kumpa chakula, hiyo hamu ya kula kwa ule muda wala hakuwa nayo, japo alihisi njaa. Alikimbia, akatembea, akakimbia tena mpaka kigiza giza kikatawala lile anga. Alichoka, ikabidi asitishe safari yake na kutafuta mahala salama pa kupumzika. Mbele yake palikuwa na mti mkubwa, akaukwea na kupanda kuelekea juu. Hakujua ni saa ngapi usingizi mnono ulimwopoa. Badala yake, labda kutokana na uchovu wa kukimbia mchana kutwa, alishtuka. Alishtukia maumivu makali ya mguu yakipanda mwilini. Alipofumbua macho yake alimshuhudia nyoka mkubwa wa kijani akipanda kuelekea juu. Alikuwa kamdunga. Zuberi alishindwa kustahimili maumivu yale. Taratibu mkono ukaachia mti, akadondoka kutoka juu ya mti ule na kutulia chini. Hakutingisika. Fisi waliokuwa karibu na eneo lile wakamkimbilia akijua ni mzoga na wakaanza kuondoa mwili wake. Ghafla wakashtuliwa na mlio wa risasi, mlio ambao ulisikika moja kwa moja hata na vijana sita katili wenye uchu na roho ya kiumbe mwenzao. Japo walisikia mlio ule kwa mbali, wakaongeza mwendo kuelekea upande ule mlio ulipotokea. Fisi wale wakakimbia. Mtu yule aliyeshika gobole akasogea kwa tahadhari. Kimuonekano alikuwa na ndevu nyingi kwenye mwili wake. Katu usingeshindwa kumtofautisha na miongoni mwa sokwe walioko katika msitu ule. Alivaa nguo kuukuu, mwili wote ulitawaliwa manyoya. Akiwa mwishoni mwa watu wachache kutoka kwenye ule mti aliopo Zuberi, mara ghafla akasikia kishindo. Alipotupa macho eneo lile kilipotokea kile kishindo, bumbuwazi likauvaa uso wake. Ni baada ya kumuona binadamu akidondoka toka juu, macho yakamtoka pima mtu yule. Akashindwa kujizuia kupigwa na butwaa. Wakati akiwa katika taharuki hiyo, akashuhudia fisi wakimlaki kwa fujo na shangwe nderemo, ndipo akagutuka na kujua wajibu wake muda ule. Alikamatia vizuri gobole lake na kupiga risasi juu. Mlio ule uliwakimbiza fisi wale wenye uchu kwa hatua za tahadhari. Akamsogelea mtu ule kwa dhamira stahiki ya kumsaidia, akiweka kichwa chake katika kifua cha majeruhi yule. Bila shaka alikuwa akisikiliza mapigo ya moyo wake kama ni mzima ama mfu. Kwa mbali alisikia mapigo ya kidunda, akamwepua na kumweka mabegani bila kutambua hatari iliyokuwa mbele yake. Na laiti angelijua, katu asingechukua mwili ule. Mtu yule japo alionekana amezeeka, ila alionekana bado ana nguvu za kutosha. Maswali kibao yalimiminika katika ubongo wake. Lakini hakuyapa nafasi kujua fika angejiumiza tu. Kikubwa alijaribu kuokoa uhai wa kiumbe kile. Alimbwaga Zuberi katika kitanda, akachukua kijiti kilichochongwa vizuri ncha na kuanza kukiingiza katika jeraha lile, akitoa sumu ya nyoka yule. Kijana yule alimtingisha, akatulia tuli. Yule mtu akasikilizia mapigo ya moyo kwa mbali, na bado yalidunda. Mtu yule akatabasamu, tabasamu la mbali lililoonyesha meno yake ya njano Yaliyopangilika bila mpangilio maalum katika mdomo wake. Akachukua aina fulani ya majani, akayatwanga na kumpaka majeruhi. Akachukua aina fulani ya majani, akatwanga na kumpaka majeruhi yule katika kidonda chake. Akakifunga kile kidonda na kumwacha hapo apumzike. Akatoka dakika chache, akarejea na matunda fulani aliyoyakamua juice na kumnywesha. Hali ile iliendelea kwa siku mbili mfululizo. Hatimaye hali ya Zuberi ilianza kutengamaa, fahamu zikamrejea. Akamsimulia kila kitu mtu yule. Mtu yule naye akaanza kumsimulia historia ya maisha yake mpaka akaweka kambi msituni. Alianza kwa kujitambulisha. Jina langu naitwa Jafet Kiko, ni mzaliwa wa mkoa wa Arusha. Mimi na wenzangu watano ambao kwa sasa ni marehemu tulijiunga na jeshi la JWTZ. Tulivumilia mateso, fedhea, manyanyaso katika mafunzo yetu mpaka tukamaliza. Tatizo ilikuwa siku ya kupokea vyeti. Tukaitwa mbele na kuambiwa kuwa ukiukwaji wa mafunzo hatutopatiwa vyeti na ndio tumefukuzwa rasmi. Tulishindwa kuyazuia machozi kudondoka. Je, tungeweka wapi macho yetu? Wenzetu wanaanza ajira, sie tunarudi nyumbani kwa kosa lipi tulilofanya? Hatukuwa na budi kutii sheria bila shuruti. Tukaingizwa kwenye gari la jeshi, tukaja kubwagwa mjini Arusha sote watano. Hatukukubali kurudi nyumbani kwa kuwa kila mtu alikuwa na fungu la maana kwenye akaunti yake. Tukatafuta silaha, tukapata kambi, tukafanya kazi ya ujambazi. Tulionyesha uwezo mkubwa mpaka pale tulipobainika na serikali. Basi tukaanza kuwindwa mmoja mmoja na kuuawa mpaka nilipobakia mwenyewe ndiko nikatorokea huko. Huu ni mwaka wa 7 naishi huko. Najuana na maaskari wa polini TANAPA, hivyo kuniwezesha kuishi kwa amani. Baada ya mzee yule kumaliza kuelezea, baada ya mzee yule kumaliza stori yake aliyomsimulia Zuberi, akanyanyuka na kutoka na shoka. Zuberi akabaki na mshangao, mzee kapata wapi shoka kule porini? Na lengo lake ni nini hasa? Mzee akawa akimwangalia Zuberi kwa macho makali yaliyopelekea Zuberi kuanza kutetemeka. Zuberi akamwangalia mzee yule kwa tabasamu, akaubetua mdomo wake. Uwe mzee mtata sana. Na hilo shoka umelipata wapi porini huko? Mjeda ashindwi kitu. Wacha nikapasue kuni. Malizia hapo uje unisaidie kubeba. Nitakuwa hapo minyarani. Akajitapa kidogo mzee yule na kuendelea na safari, akimwacha Zuberi akiendelea kula nyama ile choma. Katu hakujua hatari iliyokuwa mbele yake, na laiti kama angelijua wala asingelienda. Kundi lile la watu 6 liliendelea na safari katika msitu ule kwa msako wao. Kikundi cha watu wale kilizidi kusonga mbele, wakiwa sasa wamemaliza wiki 3 bila mafanikio yoyote yale. Katu hawakutakiwa kukata tamaa, wakasonga mbele. Kitu pesa ndicho kilichowatawala katika fikra zao yakinifu. Wakati wakiwa wanaendelea na mwendo, ghafla wakasikia sauti kama ya kukatwa kuni. Umakini baina yao ukaongezeka. Wakaanza kunyata kwa umakini kuelekea kule sauti ilipotokea. Mori, hari na mwamko wa kumtia Zuberi mikononi uliongezeka maradufu. Mzee Jafet aliendelea kukata kuni bila wasiwasi wowote. Katu hakuijua hatari kubwa iliyokuwa mbele yake. Bastola yake ya gobole ilikuwa begani. Lau angelitambua ujio wa majambazi wale, angesitisha zoezi lile, lakini hakujua chochote, tayari alishazingirwa. Akashtushwa na sauti kali, sauti iliyotawaliwa na amri. Kwa mwendelezo hai wa maisha yako, weka silaha chini. Tofauti na hivyo tutasambaratisha ubongo wako kwa risasi, uwe chakula cha wanyama. Mzee akaganda kwa haraka, akatembeza macho kwa watu wale. Wote walikamata bastola kubwa za kivita. Ash! Bila shaka ni wanausalama. Nimeingia mtegoni, maskini mie, ila lazima nifanye kitu. Wazo hilo likapita katika kichwa chake, akafikiria kwa haraka cha kufanya. Ghafla risasi zikachimbika pembeni ya miguu yake. Akatii sheria na kuweka silaha chini. Usoni mwa viumbe wale Hakukuwa na mzaha hata chembe. Wakatoa picha ya Zuberi na kumuonyesha mzee yule. Mzee akashtuka, mshtuko uliosomwa na majambazi wale, wakautafsiri ilivyotakiwa kutafsiriwa. Kabla mzee Jafet hajajibu kitu, risasi zikatua katika mguu wake. Risasi ile aliyopigwa mguuni ilimfanya mzee Jafet aachie yowe. Lakini majambazi wale hawakuacha, wakaendelea kumtembezea kipigo, wakimshurutisha awapeleke nyumbani kwake. Walijua kwa vyovyote atakuwa kamhifadhi Zuberi. Hawakukosea. Mwishowe kabisa mzee Jafet akakubali, akipanga kuwapeleka eneo lingine tofauti na lile. Zuberi baada ya kumaliza kula akajinyanyua tayari kwa kwenda maeneo ya minyarani kwa lengo la kumsaidia mzee yule kuni. Mdomoni alipiga mluzi mdogo ambao haukuweza kujulikana ni mluzi wa wimbo gani. Ghafla alishtushwa na mlio wa risasi kwa mbali. Akatabasamu. Sijui atakuwa digidigi, swala, puma au sungura. Mzee kamdedisha nini? Wazo lile likapita kichwani mwake likiongezwa na kuongezeka kwa mwendo wake. Ghafla akashtushwa na kilio kwa mbali. Kwa haraka Zuberi bila kujielewa akanyanyua mguu wake na kuutupa mbele. Kwa haraka akanyanyua tena na kuutupa mbele, huku akihema alikuwa akikimbia. Alikimbilia hatari. Ndiyo mpenzi msikilizaji, Zuberi alikimbilia hatari tena kwa spidi kali. Baada ya kukimbia kidogo, akashtuka baada ya kuiona damu chini. Shoka aliloondoka nalo babu yake alilopenda kumuita kamanda lilikuwa chini. Alipoigusa damu ile, haikumpa tabu kugundua kuwa ni damu ya mtu. Mbaya zaidi, akaanza kuifata damu ile taratibu kwa umakini na uoga ukiutawala moyo wake. Lakini umakini huo ulifunikwa na umakini wa kutaka kujua kuliko ni umakini wa kuchunguza kilichotokea, ukiongezeka maradufu. Mzee atakuwa kapatwa na nini? Ni mnyama mkali kamkamata? Ni watu wa Patrick? Au ni wanausalama wa msakao kila siku? Swali hilo likapita katika kichwa chake, lakini hakuacha kujipa tahadhari ya uko aendapo. Pa! Mara ghafla akashtushwa na mlio wa risasi hatua chache kutoka alipokuwepo. Sononeko, majonzi vikamvaa moyo wake bila shaka. Sononeko na majonzi vikauvaa moyo wake. Bila shaka watu wale watakuwa wameshamwangamiza babu yake. Wazo hilo likazidi kumsononesha, akazidi kusogea mbele kujipeleka kwenye kitanzi. Hakujua hatari aliyokuwa akiifuata. Laiti kama angelijua, hapo hapo angegeuka. Ila alishachelewa kufanya maamuzi. Akasonga, uoga ukimzidi, nywele zikisisimka. Watu wale katili walizidi kusonga mbele. Ghafla Jafeti akaachia tabasamu hafifu, tabasamu la dhiaka, tabasamu lilobeba dharau na kejeli ndani yake, ambalo lilipelekea kuonwa na kijana mmojawapo kati ya majambazi wale, Soronko. Soronko ndio jina lake, pacha wa XY. Bila kuwaza, Soro akamshushia kitako cha bunduki katika kisogo chake. Mzee yule akaachia yowe la maumivu, na papo hapo akamtemea mate Soro, mate mekundu yaliyochanganyikana na damu. Kilichofuatia hapo ni kipigo kikali bila huruma. Damu nyingi zikamtoka na kuloanisha eneo lile. Wakaanza kumburuza wakimsisitizia aeleze wapi anapoishi mzee yule. Akawa kiburi, jeuri, akawa akitoa cheko la dharau, cheko lilozidi kuwakera maharamia wale. Wakamfunga katika mti na kuanza kumpiga. Mzee alilia kwa maumivu, lakini katu hakufungua domo lake. Alikuwa tayari kufa. Ndipo jambazi walipomtonga risasi mzee yule na kumuulia pale pale. Huo ndio ukawa mwisho wa maisha yake mzee Jafet Komando aliyosalitiwa na jeshi lake. Wale majambazi wakaanza kurudi kule walipotokea, wakijua kwa vyovyote nyumba ya yule mzee haikuwa mbali na maeneo yale. Lakini bado katika vichwa vyao walikuwa na maswali lukuki ya kujiuliza, kuwa yule mzee ni nani na kwa nini anaishi katika pori lile. Waliacha maswali yao yakielea katika vichwa vyao, wao wakazidi kusonga.
Wao wakazidi kusonga na kukata mbuga katikati ya pori lile, wakipishana na kila wanyama. Mnyama aliyetishia maisha yao walimwahi kwa risasi. Inawezekana ikawa ni bahati nzuri kwao au pengine ni bahati mbaya kwa kijana Zuberi, kwani uelekeo alioelekea ndio huo huo yeye alielekea, japo waliachana kwa umbali mrefu kidogo. Lakini umbali ule ulizidi kupungua pale Zuberi alipopumzika chini ya mti mkubwa pasipo na kuelea, akapitwa na usingizi kutokana na uchovu na miguu kumwaka moto. Alijua hatari iliyokuwa mbele yake. Hakuijua hatari iliyokuwa mbele yake, na laiti angelijua. Tukirudi upande wa Patrick, Patrick alizidi kuchanganyikiwa pale alipowasiliana na vijana wake na kumwambia kuwa bado hawajamtia Zuberi mikononi. Kijana huyo alikuwa ni hatari katika maisha yake. Alizidi kufoka akihitaji wafanyikazi. Patrick alijaliwa roho mbaya. Furaha yake ni kupata taarifa ya kupatikana kwa Zuberi na kuuawa tena, wamuue huko huko, kiletwe kichwa, kwa maana akimuua kwa mikono yake atadili na kiungo kimoja baada ya kingine. Bado mawazo hasi alitesa kichwa chake. Alikuwa ndani ya ndege kwa safari ya kurudi Moshi. Kichwani mwake aliwaza vitu viwili tu, SHONAIZA wake na Zuberi. Kitendo cha mpenzi wake yule kupoteza kumbukumbu kilimfurahisha sana. Alihitaji kumjenga kiakili upya. Alipofikiria hivyo akatabasamu, tabasamu ambalo lilijumuishwa na kujua kuwa Shone kwa sasa hamtambui tena Zuberi. Kazi iliyobakia kwake ni kumtongoza upya. Kitendo cha kuhakikishiwa na daktari kuwa kumbukumbu zisingekaa zirudi tena kilimfurahisha. Tabasamu lake likageuka kuwa cheko, cheko hafifu. Naam. Akashika simu yake na kumpigia Shone. Simu ile ikapokelewa na sauti nyembamba iliyojaa mahaba. Ni wazi Shone alikuwa usingizini wakati huo. Niambie mpenzi. Niambie mpenzi. Mpenzi, nani mwenzangu? Ni mimi Patrick mumeo. Mume? Mume yupi? Usijali mke wangu, pumzika. Nipo njiani nakuja. Upande wa pili ukanyamaza kwa sekunde kadhaa, kisha binti yule kwa unyonge akajibu, sawa. Simu ikakatwa. Mvurumo wa simu ndio uliomzindua kutoka usingizini. Tangu atoke hospitali alikuwa akipewa dozi ya usingizi ili akili yake ikawe sawa. Sasa nguvu ya dawa ile ilimuishia na akili ilikaa sawa. Alikuwa kama akashtuka usingizini, akapokea simu ile aliyopigiwa na huyo aliyojiita mume wake. Baada ya kukata simu, macho yake yakatambaa katika chumba kile. Kilikuwa ni kipya kwake. Tangu amezinduka amekuwa akifikiria vitu ambavyo hakuvielewa. Macho yake yakatua ukutani kulipokuwa na picha kubwa. Sura yake na ya Patrick zilionekana. Akajinyanyua na kwenda kuitizama vizuri picha ile. Akailinganisha na ya kwake. Alivyoangalia katika dressing table chumbani mule, ina maana yule ndio mimi na huyu mwanaume ndio mume wangu. Hakuwa na jibu. Akaunyanyua mguu wake na kutoka nje alipolakiwa na korido kubwa. Akanyosha mpaka sebuleni aliposhtuka kumuona msichana. Kwa sekunde kadhaa Shone na dada yule wakabaki wakiangaliana. Na katu Shone hakujua dada yule alikuwa kapachikwa kumchunguza mwanadada yule. Ghafla dada yule akazinduka na kumwamkia. Shikamoo mama. Dada yule alimsalimia Shone huku akijichekesha. Marhaba. Shone aliitikia akaenda kuketi katika kochi. Mary, umesema unaitwa Mary? Ndiyo mama. Msichana yule akakubali. Samahani kwa maswali nitakayokuuliza. Sawa mama, hamna shida. Okay. Mimi ni nani? We ni mama. Sawa, najua mimi ni mama. Ila jina langu kabisa na kilichonitokea mbona sijielewelewi. Sikumbuki kitu mimi. Shone alizungumza kwa majonzi na machozi ya kulengalenga machoni.
Okay, mama, wewe unaitwa Shonaiza, ulipata ajali na kupoteza kumbukumbu zako ukiwa pamoja na baba, ila madaktari wamesema kumbukumbu zako zitarejea kidogo kidogo. Mfanyakazi yule alielezea jinsi alivyoambiwa aelezee na bosi wake Patrick. Shonaiza aliinamisha kichwa chake chini akijaribu kukumbuka, ila hakukumbuka chochote kile, si familia yake wala nini. Alichokumbuka ni lugha tu, japo madaktari walijua mpaka lugha angesahau, ila ikawa tofauti. Akaangaza macho yake ukutani pale sebuleni, ghafla akayakutanisha katika picha moja kubwa ambayo alikuwepo yeye na Patrick, ambayo nayo iliwekwa kimtindo. Akaitazama kwa dakika kadhaa. Yule ndo mume wangu Patrick? Akamuuliza yule binti huku akizidi kuikazia macho picha ile. Ndiyo mama. Anaonekana ni handsome, sikukosea kumchagua eh? Shone akawaza. Ghafla akawa kama akakumbuka jambo. Hakuna albamu yote yenye picha zangu niangalie, pengine naweza kukumbuka kitu. Mfanyakazi yule hakujibu kitu, kwani kila kitu alishaambiwa na Patrick. Ikiwa Shone atajua nafahamu, akihitaji hiki mpe hiki, akiuliza hivi mjibu hivi. Alienda kuchukua albamu iliyojaza picha za harusi na kutengeneza na kumletea. Shone akaanza kuchambua picha moja baada ya nyingine, tabasamu likiumbwa kwenye mdomo wake, kufurahia mapozi aliyoyaona wamepiga katika picha zile, hisia kali juu ya Patrick zikimjaa moyoni mwake. Katu akufikiri wala hata kuzani kwamba zile picha ni feki. Ghafla akashtuka, moyo wake ukampasuka. Ni baada ya kuona picha moja iliyowekwa kimtego katika albamu ile ya Patrick. Aliacha makusudi. Dada yule aliyomtambua kama mfanyakazi wake alikuwa makini kumsoma saikolojia. Shone, huyu ni nani? Shone aliuliza huku mdomo ukimtetemeka. Ye mwenyewe hakujua kwa nini amekuwa katika hali ile. Yule dada akabaki anamshangaa na kuuliza, huyu ni nani, mbona unijibu? Shone alizidi kuhoji huku akiwa kabadilika. Alihisi moyo kumuuma. Yeye binafsi hakujua kwa nini anakuwa katika hali ile. Akajikuta akiikumbatia picha ile ghafla. Akamgeukia mfanyakazi yule aliyekuwa kachanganyikiwa, akibabaika kujibu swali hilo aliloulizwa. Ni rafiki yake na baba, hatimaye alijibu japo kwa gugumizi. Shone akabaki akiangalia picha ile. Picha ile ya Zuberi iliyowekwa X ikimaanisha kwa sasa Zuberi ni marehemu. Kwa uchungu Shone akatamka, nahitaji kumkumbuka. Pale pale hata akuendelea kuangalia picha nyingine, akaweka albamu ile mezani kurejea chumbani mwake, na yule dada aliyeachwa pale sebuleni alichukua simu yake na kuitafuta namba ya Patrick, akampigia na kumweleza juu ya kushtuka kwa Shone. Baada ya Patrick kuambiwa juu ya Shone kushtuka baada ya kuiona ile picha ya Zuberi, jambo hilo lilimshtua sana kijana yule, lakini mshtuko ule haukudumu baada ya kukumbuka kuwa kilichodhurika kwa Shone ni ubongo na si moyo. Hivyo ilipaswa Zuberi kupatikana na kuuawa haraka mno. Upande wa Shone pale kitandani alipolala, akazidi kujiuliza, huyo kaka ni nani? Mbona nilipomuona moyo wangu umeshtuka? Eh? Na pale panakosa, kafanyaje? Shone alijiuliza huku akijaribu kuvuta kumbukumbu ambazo katu hazikuweza kurejea kwa urahisi huo ambao aliutaka yeye. Akazidi kukunja sura yake kwa hasira, katu akijua kile akifanyacho kilichunguzwa na aliyemjua kama mfanyakazi, na pia kilionekana katika kamera, na kitendo cha yeye kushtuka na mfanyakazi kufikisha taarifa mahali husika kilizidi kumweka kijana wa watu mahali pabaya zaidi. Kwa upande wa Zuberi, alizidi kulala akikoroma pasi na kufahamu. Uchovu wa kukimbia ulimchosha. Yeye kushtuka na mfanyakazi kufikisha taarifa mahali husika vilizidi kumweka mtu wa watu mahali pabaya zaidi.
Kwa upande wa Zuberi alizidi kulala akikoroma pasi na ufahamu. Uchovu wa kukimbia ulimchosha na kuto kuiona hatari iliyokuwa ikimfuata kwa kasi kubwa sana. Vijana katili waliotumwa na Patrick walizidi kusonga upande ule ule ambao Zuberi alikuwa kalala, tena akiwa sehemu ya uwazi ambayo angeonekana kiurahisi kabisa. Batsat! Bosi, tunaahidi ndani ya dakika 10 kumtia nguvuni. Hayupo mbali na sisi. Tunaamini hilo, kwani nishaanza kusikia harufu yake. Kiongozi wa wale majangili alotambulika kwa jina la Basat alimjulisha Patrick kumsisitizia kumuua haraka Zuberi, kwani Shone alishaonyesha mabadiliko mabaya pindi tu alipoiona picha ya Zuberi. Majangili wakamtoa hofu na wakazidi kusonga, na kweli walikuwa wakielekea kumpata. Nini kitaendelea? Tukutane katika sehemu inayofuata.